ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutoka katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko ndani ya Shawali. Wapo tayari wamefunga Shawali, wameifunga na wakamaliza zile siku sita. Kuna wengine bila shaka wanaendelea. Yote hiyo ni kheri. Kikubwa zaidi tujitahidi tumalize funga hii ya sita Shawali kuangalia malipo yaliyopo. Ahibati fillahi, darsa na anwani yetu ni Muhammadun Rasulullah au man huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo darsa na ndiyo anwani ya darsa. Tulikofika, sehemu tulikofika ni wafatu Khadija radhiyallahu anha wa ardhaha, kufariki Khadija zauju nabii sallallahu alayhi wasallam, mke wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwaka huu alifariki, mwaka huo huo Khadija alianza Abu Talib, kisha akaja Khadija. Wanachuoni wakauita Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mtume kaondokewa na nguzo mbili, nguzo hizi ambazo aliegemea kwazo, wanaondoka kwa mwaka mmoja. Baadhi ya wana tarehe wakauita Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Tukianza, man hiya Khadija, ni nani Khadija? Kwa ufupi kabisa, huyu Khadija anaitwa Khadijatun binti Khuwailid ibn al-Asad al-Quraishiyya. Ni Khadija binti Khuwailid ambaye anatokana na Al-Asad katika kabila la Quraish. Wa ummuha, na mama yake Fatimatun binti Zaidati al-Amiriya, anaitwa Fatim binti Zaidi katika kabila la Amiriya. Kuniyatuha, alifahamika kwa kunia ya Ummu al-Qasim, Mama Qasim. Alikuwa anajulikana akiitwa Mama Qasim. Wa kanat tulaqabu fil jahiliyati bitahira, kabla ya Uislamu pia alikuwa na jina alipewa, ambaye ni lakabu la kupewa, alikuwa anaitwa Tahira, yani mwenye kujitwaharisha, aliyejitwaharisha, mtu safi. Huyu Khadija, wa hiya ummul mu'minin, ni mama wa waumini, mama wa waumini. Ula zaujati nabii sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza kabisa katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni wa kwanza katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ummu auladi, na ndiyo mama ya watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, mama wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Khadija hiya awwal man amana bihi minan nisa, ndiyo wa kwanza kuamini katika wanawake, kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani wale wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Khadija ni katika hao. Kifupi, huyu ndiyo Khadija kwa mukhtasari, lakini tutayaangalia ndani yake yale yaliyomo kuhusu Khadija. Kwa nini mpaka watu wa tarikhi, watu wa sira wauite ni mwaka wa huzuni? Bila shaka huyu mama huyu ana umuhimu wake kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuanza, tabayanat riwayat, zimepishana riwaya, zimetofautiana riwaya au mapokezi haula tarikh wafatiha, za mahalisi hasa alifariki huyu mama Fatuma, ama mama Fatuma ambaye ni Khadija. Fakhila, kuna waliosema huyu tuufiyat baada wafati Abi Talib, alifariki huyu Khadija baada ya kufariki Abu Talib binahawi shahraini, kiasi kama miezi miwili tu, au shahri wa khamsati ayami, au mwezi moja na siku tano. Tofauti baina ya Khadija na Abu Talib ilikuwa katika baadhi ya riwaya au mapokezi yanasema ilikuwa ni miezi miwili, au mapokezi hayo yakasema au humo ndani ilikuwa ni mwezi moja na siku tano, au bithalathati ayami, au mwezi moja na siku tatu. Ndio maana nakwambia tabayanat, zimekindana, zimetofautiana, zimegongana. Wakila ghairu dhalika, na kuna yaliyosemwa kinyume na haya tuliyoyatangulia kuyasema. Wakila, pakanenwa kuondoka kwake Khadija duniani, inna dhalika kana fi Ramadhana, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani kama huu tuliotoka jana hapo, fi sanati al-ashirati, mwaka wa 10 min al-mab'ath, tangu kutumwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa mwaka wa 10, ikibakia miaka mitatu tu Mtume afanyaje? Agure au ahamie Madina.
Mama Khadija anafariki fi sanati al-ashirati, katika mwaka wa 10 min al-mab'athi, tangu kutumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, qabla al-hijrati binahawi 3 sinina, kabla ya Mtume kuhamia Madina kwa kiasi cha miaka 3. Wa huwa al-mashhur, na hii ndiye ilienea zaidi, inayofahamika zaidi. Hii kauli ya mwisho, alifariki Ramadhani mwaka wa 10 tangu mtume kupewa utume, kabla ya mtume kuhamia Madina kwa miaka 3. Hii ndiyo kauli ambayo ina watu wengi na ndiyo iliyoenea katika vinywa vya Waislamu wengi. Kana alayhi salatu wassalamu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama kathiran ma yadhkuruha, alikuwa anamtaja sana mtume, alikuwa anamtaja sana Khadija baada ya kufa kwake. Wayatarahamu alaiha, na akimtakia rehema, rahimahullah, rahimahallah, Allah mrehemu, ghafara Allahu laha, akisema maneno ya kumwombea msamaha na kumtakia rehema Khadija. Yatarahamu alaiha wala gharaba, wala hakuna la kushangaza katika hili. Wa hadha min kamali wafaihi sallallahu alayhi wasallam, ni katika ukamilifu wa ule utoaji haki wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ilikuwa mwenye sifa humpa sifa zake, mwenye haki humpa haki yake, na ilikuwa ni haki hasa kwa kile ambacho alisimama nacho Khadija, Mtume kumtaja kila wakati. Hatta inna Aishata radhiyallahu anha, mpaka ikafikiria pia Aisha, radha Mwenyezi Mungu zimwendee, mke wa Mtume huyu, kana tagharu minha, alikuwa anaona wivu kule Mtume kumtaja kila wakati Khadija, mpaka anasikia wivu kama ilivyo ada ya wanawake. Fa anha radhiyallahu anha, yasimliwa kutoka kwa Aisha, radha Mwenyezi Mungu zimwendee, qalat, amesema Aisha, ma ghartu ala ahad min nisa'i nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema mtu Aisha, sijapata kufanya wivu kwa yeyote katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma ghartu ala Khadija, kuliko nilivyofanya wivu kuhusu Khadija. Nilikuwa naumia hakika kuhusu Khadija. Wa ma raaituha, mama Aisha anasema sikufanikiwa mimi kumuona. Wa ma raaituha, sikufanikiwa kumuona, lakini kule kutajwa kwake kwa wingi na Bwana Mtume ilikuwa mimi nanipelekea kupata wivu, kufanya wivu. Walakin Aisha sema isipokuwa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakthiru dhikraha, akizidisha sana kumtaja. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea al-Imam Bukhari katika sahihi yake. Hapa utaona mapenzi makubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume kwa Khadija. Watu wa tarehe wanaendelea kusema fahiya awwalu nafsun zakiyatun, ni nafsi ya kwanza iliyotakata sadaqat Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni nafsi ya kwanza iliyomsadiki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumbukeni Mtume wakati yuko katika ghari, katika milima ya Hira, kwenye mapango kule ya Hira, aliposhukiwa na Jibril katika hali ambayo yeye alikuwa haifikirii, na ule uoga uliomvaa na kurudi nyumbani, wakati Jibril amemshika akimwambia asome, baadaye kurudi mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani Akiwaambia watu wake, dathiruni, dathiruni, dathiruni. Katika baadhi ya riwaya, zammiluni, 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 nifinikeni, zikiwa na maana nifinikeni nguo, nifinikeni. Pale yasemekana fadhahbat Khadija ila Warakati bin Naufal. Baada ya pale Khadija akaenda kwa Warqa ibn Naufal ambaye alikuwa katika mila ya Kinasara. Alipomtajia akamwambia hizi ni dalili za utume. Alipoambiwa tukurudi akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanatarehe wanasema sio wa kwanza tu kuamini katika wanawake, bali ndio wa kwanza kuamini wahi kutoka mbinguni kutokana na kisa hiki. Fahi awwalu nafsun zakiyatun sadaqat Rasulullah fima jaa bihi an rabbih, katika yale yaliyokuja kutoka kwa Mola wake, bila shaka wahi. Kala Mubarakfuri rahimahullah, nyuma ya maneno haya mwanasira huyu Mubarakfuri asema katika kitabu chake cha Ar-Rahiqul Makhtum, na nukuu, inna Khadijata, hakika Khadija, kanat min ni'mi llahi aljalilati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni neema tukufu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bakiyat ma'ahu au bakiyat, ndo sahihi, bakiyat ma'ahu, alibakia pamoja naye. Yani Mtume alikaa na Khadija rubu karne, karne robo ya karne, yani miaka 25 akiwa na nani? Na Khadija, robo karne. Karne ni miaka 100, robo yake ni 25. Aliishi ndani ya ndoa na Khadija miaka 25. Katika hii miaka 25 tahinnu alayhi risalata qalqalihi, huyu mama Aisha akimhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale matukio, katika wakati mgumu na matukio magumu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana nayo, na huku anamliwaza. Watuaziruhu fi akhraji awqati, akimpa nguvu, akimuhamasisha wakati wa matatizo makubwa, yeye anampa moyo, mbia usirudi nyuma, simama, endelea na kazi yako, wewe ni Rasulullah, endelea na kazi. Yakitoka maneno machafu kutoka kwa wale wapinzani wake, zikitoka kauli za kejeli, ikija wakati hali ya aina yote, Mama Khadija alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, ukitaka kuangalia mke mwema ni yule ambaye amekushikilia wewe katika raha na shida. Hichi ni kipimo kabisa hapa hapa duniani. Ukitetereka kiuchumi unaye, ukirudi vizuri kiuchumi unaye, wakati wa afya njema unaye, wakati wa ugonjwa amesimama vizuri. Huyu ni mke mwema. Usije kumwacha huyu, usije kumwacha huyu, ni mke. Hata kama ana mapungufu yake mengine, yarekebishe kidogo kidogo, yataisha. Huyu ni mke. Khadija alikwenda sambamba na Mtume tangu Mtume anamuoa mpaka inafika miaka 10, Mtume akiwa na mke huyu moja tu, alikuwa bado hajaanza kuozeshwa hao wengine na Mwenyezi Mungu. Na Allah anajua hekima yake, Allah anajua hekima yake, sisi hatuijui. Kwa nini Mtume abakia muda wote wa miaka 10 na mke mmoja, alafu ndani ya miaka 3 jumlisha na 10 ya Madina, ya nini ya Maka, ya Madina, miaka 13, awe idadi ya wake ifike mpaka 10, ifike mpaka 9 na Khadija wa 10. Hii hikima anaijua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Khadija, watuinuhu ala iblaghi risalati, alikuwa anamsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha ule ujumbe. Na msaada huu ulianza mapema kabisa, mapema wakati Mtume ilipokuwa ikimuijia zile ndoto, akiota vinakuja vile vitu vya kweli kama alivyoota usiku. Alikuwa na shuuru kwamba hakuna muumba kweli, hivi vyote hivi vimekuja tu, Hata alipokwenda kule kwenye pango Ghari Hira, katika milima ya pango ya Ghari Hira, kilomita karibu 5 kutoka pale mpaka mji wa Maka, Mama Khadija ndio alikuwa anampa chakula chote, anamwambia chukua, utakula ukiwa huko huko. Zikiisha rajaa ila Khadija, anarudi kwa Khadija, anachukua zat chakula. Ilianzia huko na moja kwa moja. Nakumbukeni mwanamke huyu alikuwa na mali, na wallahi katika mali ya mwanamke huyu hata siku moja hakusema itaisha kwa kuwa Mtume swalla salam anaitumia, hata siku moja, hata siku moja, wala hakufikiria hilo. Aliona mali amempa Mwenyezi Mungu na itumike kwa ajili ya Allah. Support au sapota, ile kuungwa mkono Mtume swalla salam na Khadija pia ilikuwa ni sehemu ya Mtume kupata nguvu katika kuitekeleza dawa hii ya Mtume, dawa hii ya Uislamu. Watuwasihi binafsiha wa maliha, na akimliwaza Khadija, akimliwaza kumliwaza Mtume kwa nafsi yake yeye mwenyewe, akimliwaza Mtume wa maliha, na alikuwa anatumia mali yake kumliwaza nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khadija. Yakulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nayo yasema haya anayathibitisha Mtume, hembu yasikie vizuri. Yakulu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee asema, amanat bi hina kafara bi nasu, aliniamini Khadija wakati waliponikanusha na kunikataa watu, yeye aliamini. Mema ya Khadija, Mtume anajaribu kuyataja baadhi ya mema ya Khadija, asema amanat bi hina kafara bi nasu, anasema aliamini, aliniamini mimi wakati watu walinikataa, yeye aliamini na kunikanusha. Wasaddaqatni, na alinisadiki, alinikubali. Hina kadhabani nnasu, wakati watu waliponikadhibisha na kunipa sifa na majina mengi mengi, Khadija aliniamini. Asema warazakani Allahu waladaha, anasema na Mwenyezi Mungu aliniruzuku watoto kupitia huyu Khadija. Waharrama walada ghaira, na Mwenyezi Mungu akazuia kwa wake zangu wengine kupata watoto, nikapewa kwa mke huyu mmoja. Hadithi amepokea Alimamu Ahmad katika musnad yake. Hizi ni fadhila za Khadija. Wa fi sahih, na katika sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asimulia sahaba Abi Hurairah araza Mwenyezi Mungu zimwendee, asema ata Jibrilu nabiy sallallahu alayhi wasallam, Jibril alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema Jibril anamwambia nani? Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadhihi Khadijatun, huyu ni Khadija. La shaka mbele yako yuko Khadija. Kad atat ma'aha inaa, amekuja Khadija akiwa na chombo na vyombo ndani fihi, ndani yake ana vyombo, hushikilia vyombo, hukuijia mara nyingi na vyombo. Fihi, katika vyombo hivi au chombo hicho, idamun, kuna mboga, au taamun, au kuna chakula, au sharabun, au kuna kinywaji. Naomba nisimame hapa. Kuna sifa moja ambaye mama Khadija alibeba, ni nadra sana kuikuta sifa hii kwa wanawake wengine. Mimi nitasema kisha nyinyi mtakwenda kuangalia, kufanya uchunguzi. Khadija maisha yake yote, pamoja na kuwa ana watoto na nini, Lakini kumwandalia chakula aliandaa yeye kwa mkono wake, na alipeleka yeye kwa mkono wake, na alimnawisha Mtume kwa mkono wake, na walimaliza kula kama wamekula pamoja, alitoa yeye kwa mkono wake. Maji ya kuogea alimwandalia Mtume yeye mwenyewe na kutoa yeye mwenyewe, kwa kuyaandaa na wakati wa kumaliza ayatoe. Hii sifa sidhani kama unaweza kuipata leo, sio rahisi. Simenielewa? Vyovyote itakavyokuwa, mwanzo wakati mko wawili, mwanamke akianza kuwa na watoto anaweza kupika, anaweza kupika matoki, anaweza kupika wali, anaweza kupika ugali. Unaweza usile chakula cha mke wako wiki mbili tatu, na yeye yupo kawaida tu. Sasa huu ni ujumbe kwa kina mama, ujumbe ni huo. Huyu ndiyo Khadija, na hamwezi kujua kwa nini alipata radhi kiasi hichi cha Allah, aliridhiwa na Allah, huwezi kujua. Panginewe pia ni usimamizi wake mzuri na utiifu wake na kumtumikia Mtume vizuri, ndiko maana alipanda daraja Khadija. Ni waase sana kina mama, sana kina dada na kina mama wale walioolewa. Mume hazeeki akifika time fulani kwamba wewe humuhudumia na hudumiwa na watu wengine. La, mume wako hazeeki. Kuzeeka kwake ni kuingia kaburini, wewe unaye tu. Na kila mnapozidi kwenda mbele ndio mapenzi yanazidi mahaba yanazidi kupanda. Waliokaa ndani ya ndoa wanafika miaka 25, 30, 40, kila ikiongezeka ndio mapenzi yanakuwa zaidi na zaidi. Sasa mume hapikiwi chakula na watoto, iwe ni mtoto tu kivyake vyake kavumbua chake kule katengeneza kamletea baba, lakini zile taimu zenyewe za kula mwanamke anatakiwa aandae chakula cha mume wake. Pana siri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, pana ujira mkubwa sana, na pia duniani kuna mapenzi makubwa sana sana kabisa. Kibaya zaidi, afadhali labda ndio tuseme labda pana mapungufu, basi anaandaliwa mtu na watoto wake wa kike wala wakubwa. Kibaya zaidi hivi sasa watakao kuandalia ni wale wasaidizi wa ndani, ndio wanafanya kazi zote kabisa sasa hivi, mpaka kufua, mpaka chumba chako wanakijua vizuri sana, mpaka chakula chako. Tena mpaka inafika baba mwenye nyumba analewa kabisa, anasema hiki chakula leo sio Khadija kapika, ati sio nani Khadija au nani, anataja jina la yule mfanyakazi. Wapi na wapi haya mambo? Hii ni hatari katika ndoa. Angalieni sana, angalieni sana, kwa sababu sira ya Mtume tukiisoma sisi lazima tuchukue mafunzo ndani yake. Ndio usomaji wa sira unapokwenda. Turudini kwa Khadija, turudini kwa Khadija. Kina mama naomba wasome sana kumpitia Khadija, wamsome Khadija. Bila shaka haya matatizo ambayo sasa yanajitokeza na migogoro ya ndoa imekuwa mikubwa, kama watarudi kumwangalia Khadija vizuri, wallahi na imani huenda mambo yakapungua kidogo na mambo watu kujiliwaza na wakafika mahala wakaishi vizuri insha Allah. Tukiendelea katika hadithi ya Abu Huraira katika Sahihi al-Bukhari, Mtume Jibrili asema na Mtume. Sasa baada ya kusema huyo ndiyo Khadija na sifa zake, Jibrili anamwambia Mtume, fahidha hiya atatka, yeye atakapokuijia kwa mara nyingine, faqra alaiha salama, mtolee salamu, min rabbiha, kutoka kwa Mola wake. Anapewa salamu kutoka min fawqi sab'a samawati, juu ya mbingu saba kuna salamu inatoka kwa Mola wake inakuja kwake Khadija. Allahu akbar. Wabashirha, nampe bishara, mpe habari njema Khadija, bibaitin fil janna, ana nyumba peponi, min qasbi ay min yaquti, nyumba ya yaquti. Yaquti ni aina ya madini na marumaru ambaye za peponi, uzuri wake anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquti aina ya madini marumaru, hiyo huwezi hujawahi kuifikiria hata siku moja.
La sakhab fiha wala nasab, ndani ya nyumba hiyo hutosikia kelele. Hebu nyamazeni kidogo, sikizeni hii pia hautoisikia. Wala nasab, wala hakuna kuchoka katika hiyo nyumba. Ifike nafsi iseme labda mimi naona sasa hivi kile kitanda tungegeuza sasa kikae hivi kama vile wanawake wanavyofanya. Hiki bwana kimekaa sana, ngoja tuweke hivi. Au hii nyumba bwana, hebu safari tufanye ukarabati bwana, tubadilishe hata rangi. Hapana. Kila siku imeng'aa tu hiyo. Na kila siku Waswahili wanasema inaita, na unatamani kukaa tu mle ndani. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi pia na al-Imam Bukhari ndio imeipokea. Kwa hiyo Khadija yuko duniani anapewa nyumba peponi kwa utumishi wake mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kukaa vizuri na Mtume, kwa kumuunga mkono Mtume katika da'wa. Turejee nyuma kidogo. Wa bimauti Abi Talib, kule kufa Abu Talib, alladhi aqabahu mauta Khadija, ambaye alifuatia mauti wa Khadija. Abu Talib anaondoka, ukafuatia umauti wa Khadija radhiyallahu anha, raza Mwenyezi Mungu zimwendee. Tadhaafa, yaliongezeka, alasa huzuni, alasa walhuzuni, yale masikitiko na huzuni ziliongezeka, sababu wawili hawa ni watu wake wa ndani. Tumesoma Abu Talib, nyinyi wenyewe mlikuwa ni mashahidi kabla ya Ramadhani kuingia, jinsi gani Abu Talib alisimama, lakini kadara na Allah anapitisha ile ile kadari yake. Huyu alipewa njia mbili, lakini hakuamini, anakufa kafiri. Mtume aliumia sana, lakini ndio kadari ya Allah. Lakini pia aliumia sana kwa sababu Makuraishi kila walipokuwa wanafanya lolote, yeye alisimama kama ibada abadan. Yeye, nyinyi mna dini yenu na ana dini yake, fanyeni yenu na yeye afanye yake, shida nini? Sasa tukiendelea, ule kuondoka Abu Talib ambaye nyuma yake alikuja mauti ya Khadija, radhi za Allah zimwendee, tadhaafa al-asa wal-huzun, yaliongezeka masikitiko na huzuni ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bifaqdi hadhaini alhabibaini, kwa kuvikosa hivi vipenzi viwili, kavikosa kwa wakati moja, kwa wakati moja. Alladhina kana daamataini, ambazo zilikuwa ni nguzo mbili, min da'aimi sirati da'wa, katika nguzo za hii nini, mwenendo mzima wa da'wa, fi azmani, kwa muda mrefu. Wanasema watu wa tarehe, kana Abu Talib, alikuwa Abu Talib as-sanadul khariji, ni kiegemezi cha mtume upande wa nje. Nje zikitokea vurugu huko, yeye ndo anasimama, hamna, anasema hapa hakuna, hapa hakuna. Mihawalati na mambo mengi waliyafanya kutaka kumzuru mtume, ikibainika anawaambia acheni yeye habari, anawakataza mara moja na kuwaonya. Alladhi yadfa anhu alqaum, na alikuwazuia watu wasimfanyie ubaya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni nguzo ya nje, tegemezi la nje la mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat Khadijatu as-sanad ad-dakhili, alikuwa Khadija ni tegemezi la ndani, anajaribu kumteremshia mtume al-azamatu walmihanu, ile dhiki na shida zilizokuwa zikitokezea, anaambia usbir usbir usbir, subiri, fa innaka ala alhaqi, wewe uko kwenye haki, fa innaka ala siratin mustaqim, uko katika njia iliyonyooka. Alikuwa akikerwa, akirudi mama Khadija anamliwaza. Na huyo ndio mke mwema kama unaye. Ukirudi siku hauna raha, sio na yeye anasema ukinizingua na mimi nitakuzingua. Huyu hasemi hivi, huyu hasemi hivi kwamba bwana we mambo yako uniletea huku na mimi. Mke mwema ni yule ambaye ukirudi Una shida yako, una tabu yako, yeye anakwambia hapana. Ni nini? Unamwelezea bwana, ya kawaida haya, lakini umekuja umenuna sasa hapa zaidi ya mara tatu mara nne. La, hapana, huyu bado ana mapungufu, huyu bado ana nini? Na mapungufu. Kwa hiyo tujitahidi kuwanasihi wanawake na wao kupitia durusi haya madaris, laalla Allah akaweka akakunjua vifua vyao, na wao pia, kila yule aliyejisahau, si wote wamejisahau, wako waliojisahau na wako ambaye wako kwenye haki, kwenye mstari, na wana juhudi kubwa kwa wake zao na kwa waume zao. Wakanat Khadijatu sanadi dakhili alladhi yukhaffifu anhu alazamat walmihanu fatajarraa kufaru Quraish ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo wale makafiri wa Kikuraishi, sasa wakaanza kutaka kuleta vurugu zao. Baada ya kuondoka Khadija na akaondoka nani? Na kuondoka Abu Talib. Nini kilichofuatia? Wanalu minhu ma lam yakunu yatma'una fi, na wakafika kuyafikia mambo ambayo walikuwa hawataraji wakati ule, walikuwa hawapati fursa. Fi hayati Abi Talib, katika uhai wa Abu Talib. Sasa mapambano yakazidi na wakapata fursa nzuri, fursa kwao sasa ya kuweza kumfikia Mtume na kusema kile wanachokiona kinafaa kusema. Baada ya kuondoka nani? Abu Talib na nani? Na Khadija. Kuondoka kwa Abu Talib na kuondoka kwa Khadija lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabtadaat marhalatu asiba, na kikaanza kipindi kigumu fi hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaha fiha kathiran min almushkilat, Mtume alipambana na matatizo mengi sana, walmasaibi, na misiba mingi sana, walmihani, na mitihani mingi, walfitani, na fitna nyingi. Hinama asbaha fi sahati wahidan, wakati ilipofika katika uwanja huu wa da'wa, yeye yuko mwenyewe, anapambana mwenyewe, la nasira lahu, hapana wa kumnusuru huku katika ardhi, illa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ilikuwa Makuraishi wakiinua mdomo, Abu Talib anaambia hapana. Sasa inabakia nusra ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama huku kwa wanadamu ni yeye kama yeye. Hao masahaba naam wapo, lakini mustadhafina, wamenyongeshwa, hawezi kusema kitu. Wama hadha, pamoja na hivi, fakad madha fi tablighi risalati rabbih, hakika alipita katika mpito wa kufikisha ujumbe wa Mola wake ila nasi, kwa watu. Sio kwamba eti alirudi nyuma, abadan, wallahi hakurudi nyuma tena. Ila nasi, kafa kwa watu wote, pamoja na matatizo na mambo mengi na nini, alisimama imara kupeleka dawa. Ala ma yalqi min alkhilafi, katika yale aliyokutana nayo na mambo tofauti tofauti, wal adha, na maudhi mengi, wal adha shadida, na maudhi mengi aliyokutana nayo, alifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhi haya na mashakil na matatizo ambaye mtume amepita, alladhi afadhat kutubul hadith, Ambaye yamejaa katika vitabu vya hadithi wa kutubu siyari na vitabu vya sira vimeandika mambo haya, biasanidiha sahihati, kwa mapokezi yaliyo sahihi, athabitati, yaliyothabiti, fil hadithi anhu, yakimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi alichopita cha utume akiwa Makka na uzito wake. Lakini ndugu zangu, fahamuni, mtume hakurudi nyuma, alisimama imara. Na hapa ndiyo dai anayefikisha ujumbe, wakati anapofikisha ujumbe amtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala, na awe katika kila anachokifikisha kiko ndani ya kitabu na sunna, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Nusra ya Allah ipo nyuma yake, hata kama watu hawatomnusuru. Allah anasema in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ikiwa mtamnusuru Allah, hakika ya kumnusuru yeye atakunusurini na atakuthibitisheni nyayo zenu kwenye haki. Simama katika da'wa kama wema walivyotangulia walivyosimama. Toa mwongozo kwa watu katika ibadati, katika ibada na mambo mbalimbali katika maisha ya Muislamu. Jaribu kuwasaidia ndugu zako katika imani ili wapate usahali katika ibada zao za funga, za swala, za hija, za zaka. Lakini sio dai unajifungia ndani. Nini shida? Hakuna mshahara. La, abadan, si sahihi ndugu yangu katika imani. Toka, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku kwa njia anazojua yeye, lakini usifungie ndani, na sio kufaulu kujifungia ndani abadan. Watahmilu sallallahu alayhi wasallam min dhalik ma tanuu aljibalu bihamli, akibeba haya matatizo mtume wakati huo, ambaye majabali milima inakwepa kuyabeba yale mazito ambaye mtume aliyobeba, hayawezi kubeba, mtume aliyebeba. Walamma taqalabatil fitanu, zilipoongezeka fitna, walmihani na mitihani, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baladihi, katika mji wake, alladhi nabata fihi, ambaye yeye ametokezea pale, ndio amechimbukia pale, fitina zilipozidi Maka. Wa baina qaumihi alladhina yaarifuna anhu, fitina zile baina yake na baina ya watu wanaomjua vizuri mtume sallallahu alaihi wasallam, kula saghiratin wa kabira, wanalijua kila dogo na kubwa la mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamfahamu vilivyo, na wakazidisha fitna kiasi sasa mtume amekosa utulivu. Wanakwenda masokoni kuwahimiza watu wasimsikilize kabisa. Wanawaambia watu, ukimwona mtume anasoma aya piga kelele, watu wengine wasisikie, au mkimwona ondokeni, msimpe fursa, mzomeeni mauti wakukere tu. Mambo yakawa magumu sana ndugu zangu. Baada ya kipindi hicho, azama sallallahu alayhi wasallam ay yantakila ila baladi ghaira baladihi, aliamua, aliazimia, alikusudia ahamie mji mwingine au ache Maka. Mwaka wa 10 huo, si mwaka wa 13, wa 10. Wa qaumun ghairu qaumihi, na watu ambaye si watu wake, aende akakutana na watu wengine, akitaraji huenda akapata nafuu huko mbele ya safari.
Yaridh alaihim da'watahu, aende akawaonye, akaifanyie wazi da'wa yake, yani akaitangaze da'wa yake, ujumbe wa Allah utangaze hadharani huko atakakoendea. Wayaltamisu minhum nusratahum, na ili apate nusra kutoka wao kwao, watu wanaweza kumnusuru, wakampa nusra. Wayaltamisu minhum nusratahum, akitaka nusra pia apate watu, hasa akapata watu wakawa nyuma yake. Rajaa yakhbalu minhu ma jaahum bihi min Allah azza wa jalla, huku akitaraji wanaweza wakakubali kile alichokuja nacho kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakharaja ila Taif, akatoka anaelekea Taif. Taif ni wapi? Taif ni nje ya Maka kwa kilomita kama 25. Kwa leo hapa tukisema kama hapa na Buhongwa au Nyashishi, kutoka hapa au mpaka Nyashishi au Sagara, haizidi Usagara. Kwa leo unaweza ukaona alikuwa hapo hapo. La, siku hizo ni pori, watu kidogo. Ukimwambia mtu anaishi hapa nyuma ya Bugando hapo, ni mbali sana, ni mbali sana. Sasa fikiria kilomita 25, ni kwamba anauacha kabisa Maka, anataka akaanze maisha mengine Taif. Wa hiya min aqrabil biladi ila Makka, na ndio mji ulikuwa karibu zaidi na Makka. Kulikuwa na miji mingine, lakini huu ulikuwa karibu zaidi na Makka. Akaona ni vyema aelekee na wapi? Taif. Kitakachofuatia ni mtume kwenda Taif. Fikra hii kama mlivyoona imeanza ya mtume kuelekea Taif, laala tukapata faida nyingi zaidi. Miongoni mwa faida zilizompelekea kwenda Taif, ahibat fillah, yawezekana katika ufanyaji wa da'wa pale panapokuwa na ugumu zaidi mathalan, na huku kuna nafasi labda mtu kwa fikra na baadhi ya watu wanakupa nguvu ya kwamba watakuwa nyuma yako ili kuunga da'wa, kama kuna uwezekano si vibaya, lakini kama kuna uwezekano fanya subira. Isipokuwa kama unaweza kwenda kwa ajili ya dawa na lengo ni lile lile au kutanua wigo wa dawa, hapana makosa. Sasa tunajielekeza kuangalia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif. Lakini katika safari hii ni vyema zaidi tujikumbushe angaa kidogo habari ya Nuh na watu wake, sababu shida hii mlivyoiona kwa Makuraishi walivyokuwa wamemgomea Mtume, si yeye peke yake, kwa watakuwa karibu wanaweza wakachukua misahafu. Tuna aya karibu 9 tutaziangalia kuanzia namba 1 mpaka namba 9 za surati Nuh. Rihlatu Rasul sallallahu alayhi wasallam ila Taif, safari ya mtume kuelekea Taif. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqtadi bil anbiya'i wal mursalin, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam Akiwaiga na kuwafuata mitume wale anbiya na wale mursalina waliotumwa kwa sheria, aliwaiga katika dawa zao. Alladhina sabaquhu fi da'wati ila Allah, ambaye walimtangulia katika kuilingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha Nuhun, mbele yetu kuna Nuh. Labitha fi qaumihi da'iya, alikaa kwa watu wake huku akiwaita watu wake, akiwalingania watu wake. Alfa sanatin illa 50 ama, miaka 950, 1000 kasoro 50, 900 na ngapi? Na 50. Fakanat hadhihi al-a'wamu at-tawilatun, ikawa hii miaka mirefu, amalan daiba, ni kazi ya mwendelezo, da'wa ya mwendelezo, wa tanwi'an mutakarrira, na kwa usulubu mbalimbali, kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia hii, lakini anasonga mtume kuelekea mbele. Tumwangalie Nuhu. Anasema katika Qur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumi, hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake. An anzir qaumak, wahofeshe. Tukamwambia Nuhu wahofeshe watu wako. Min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla hayawajafikwa na wao na adhabu yaumizayo. Wahofeshe watu wako waje kwenye sawa, waondoke kwenye batili, wamwamini Allah. Akaanza Nuhu kuambia watu wake, qala ya qaumi, akawaambia enyi watu, inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi ni muonyaji niliye wa wazi wazi kabisa kwenu nyinyi. Ani'budullah, mnachotakiwa ni kumwabudia Allah, mwabudieni Allah. Wattaquhu, na muogopeni, mcheni Allah. Wa ati'un, na nisikilizeni katika haya maelekezo nikupeni. Yaghfir lakum min dhunubikum, mkifanya hivyo Allah atawasameheni nyinyi makosa yenu. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, na atakupelekeni mpaka kwenye ule muda maalum alokuwekeeni. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkhar, hakika ajali, muda wa Allah unapofika katika jambo, ni umauti, ni adhabu, hauchelewi, unakuja wakati ule ule, hauchelewi. Lau kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnafahamu, laiti ingelikuwa nyinyi mnafahamu. Nuhu anamwambia Allah miaka 950, ndugu zangu, watu 82 katika baadhi ya riwaya nyingi zinasema watu 82 ndio walioamini. Miaka mingapi? 950. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Nuhu anasema qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ewe Allah, mimi ninawalingania watu wangu kwenye haki usiku na mchana. Pamoja na kuwalingania na kuwaita kwenye haki, falam yazidhum duai, hayakuwazidishia wao haya huu ulingano wangu wa kuwaita kwenye imani, illa firara, ila ni kuzidi wao kunikimbia tu, kila siku wanazidi kuniepuka tu. Wa inni kullama da'awtuhum, na mimi kila ninapowalingania, litaghfira lahum, ili wasamehe wao, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, wanaweka vidole vyao kwenye masikio yao, hawataki kusikia kile ninachokisema. Na wallahi, na watu hawa wa Makuraishi na wao walikuwa katika sura ya namna hii, wanaweka bana, wanaziba.
Wastaghshaw thiyabahum, na walikuwa wanajifunika nguo kabisa gubi gubi, isipite ile sauti kwenye masikio yao. Wa asarru, na wanaendelea na ile hali ya ukinzani ya inadi. Wastakbaru istikbara, na wakafanya kibri kwa hakika ya kukifanya hasa kile kibri chenyewe. Thumma inni da'awtuhum jihara, kisha mimi nikawalingania kwa wazi, kama ilivyokuwa kwa mtume pia, ambaye ni da'watu jahariya, moja kwa moja kusimama mbele na kuambia. Thumma inni a'lantu lahum, kisha mimi nikawabainishia, nikawaita kwa wazi. Wa asrartu lahum israra, na nikawafanyia da'wa kwa siri pia, lakini ilingania kumwendea mtu mmoja mmoja, kundi la watu, kusimama katika mbele za watu kwenye masoko, sifahamiki wala sieleweki. Nani huyu? Nuhu alayhi salam. Sasa mtume akipewa aya kama hizi na dai anapozikutana na aya kama hizi, anapata kufanyaje? Kuliwazika. Kumbe si kazi nyepesi, kazi ya dawa sio kazi nyepesi. Wa ma'tidadi zamani tawil, pamoja na zama kuwa ndefu, ma tawaqafa ani da'wa, huyu Nuhu hakusimama kulingania watu. Wala dha'afat himmatuhu fi tablighiha, wala ile azima yake na nguvu yake haikupotea, haikudhoofu. Wala dha'afat basiratuhu, wala ule uoni wa kusonga mbele kidawa haukusimama, haukudhoofu kabisa. Wahilatuhu fi tanwi'i awqatiha wa asalibiha, na katika ile mipango yake ya kuwalingania watu kutumia njia mbalimbali na nyakati na vipindi mbalimbali hazikurudi nyuma. Qala al-Alusi fi tafsiri, al-Imam al-Alusi katika tafsiri yake kalima lailan wa nahara anaifasiri, anasema ule usiku na mchana mimi nawalingania ila nini? Ila al-imani wa ta'ati, nikiwaita kwenye imani ya kumtii Allah. Lailan wa nahara, usiku na mchana. Ai daima min ghairi futuri wala tawani, nilisimama moja kwa moja pasina kuchoka wala kufanya uvivu. Nuhu huyo. Thumma wasafa iradahum shadid, kisha Mwenyezi Mungu akasifu, akatoa wasifu wa ukanushaji wao mbaya, wasifu mbaya wa ule ukanushaji wao, wa israrahumul anid, na kuendelea kwao kule kuleta upinzani na inadi. Thumma alaqa ala qawli thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, faqala ay da'watuhum marra ba'da marra, akilingania mara baada ya mara. Batu fillah. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanuu wa yabtakir fi asalibi da'wa, akawa mtume analeta aina mbalimbali na anavumbua misingi mbalimbali katika kuwafikishia watu, katika kuboresha ule ufikishaji wake. Wadaa sirran wa jahara, mtume alianza na da'wa sirria miaka mitatu, akienda nyumba moja moja anawaita watu kwa siri. Wajaharan, na akiwaita watu kwa wazi, akawaita watu kwenye mimbari, kwenye nini, uwanjani. Wasalaman wa harba, kipindi cha amani na kisichokuwa cha amani, aliwaita watu katika dini. Wajamaan wa farda, mtu mmoja, kundi, makundi ya watu na mtu mmoja mmoja. Wa safaran wa hadhara, akiwa safarini alilingania, akiwa mjini alilingania. Kama annahu sallallahu alaihi wasallama qassa alqasasa, alikuwa anawaletea visa vya wale waliotangulia walioangamia baada ya kukataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dharaba al-amthali, na akipiga mifano mbalimbali. Wastakhdama wasaili liidhahi, na mtume alitumia njia za wazi zaidi. Kuna wakati mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba anatoa mifano, mathalan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatta, Mtume siku moja alituchorea sisi mistari chini, anachora mistari na masahaba wako mbele yao. Alipochora ile mistari akasema hadha sabilullah, mstari wa katikati. Akachora mstari wa katikati, mingine kuliani inaenda hivi, mingine kushotoni inaenda hivi. Ule wa katikati akasema hadha sabilullah, hii ndiyo njia ya Allah. Ala kulli anasema baada hapo thumma khatta khututan, kisha akachora njia za kuliani na kushotoni. Kulia akasema unaona hii iliyonyoka hii, hii ndiyo ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha akachora njia zingine kuliani na kushotoni. Faqala hadhihi subul, hizi ni njia, yani njia katika Kiswahili bahati mbaya hakina manjia, hizi ni njia, yani njia nyingi. Ala kulli sabili, katika kila hizi njia mnazoziona, minha shaitan, kila njia ina shaitan. Yad'u ilayhi, analingania, anaita watu wake, anaita, anatafuta kundi lake. Unaona hatari iliyoko ndugu zangu, hizo njia hizi ambazo ni za dhalala, njia za upotevu, zina shaitani. Thumma tala, kisha akasoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasoma Qur'an, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia iliyonyooka, hiyo ya katikati. Fattabi'uhu, ifuateni hii njia ya katikati, ifuateni hizi za pembeni hizi. Wala tattabi'u subula, musifate hizi njia kuliani na kushotoni. Fatafarraka bikum an sabili, mkaja mkatofautiana katika njia yangu hii ya kati, hii ambayo ndio iliyonyooka. Nini mtume anataka? Anajaribu kufungua bongo za masahaba zake wamwelewe anataka nini, anachosema ni nini, wafahamu kwamba haki ni moja, haki haigawanyiki, haki ni moja haigawanyiki. Alhaqun wahid la yatajazzau, kama wanavyosema wenyewe. Wastakhadama wasail lidhahi bilkhatti ala al-ardhi, kuchora ile mistari katika ardhi, wa ghairihi, na mengine, kama raghaba wa bashara, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwahimiza watu na kuwasisitiza na kuwapa bishara, akiwahimiza watu katika kufanya kheri na huku akiwapa habari njema kwa wale wafanya kheri. Insha Allah, kutokana na wakati naomba nisimamie hapa. Kesho tutaangalia limadha ikhtara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Taif, kwa nini mtume aliamua kwenda Taif moja kwa moja.